بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika Darsa ya kitabu فقه الأدعية والاذكار لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita ما يقوله إذا نزل منزلا أو رأى قرية أو بلدة يريد دخولها, kile kinachopendekezwa kwa Muislamu anayesafiri akishukia sehemu au akaona kijiji ambacho amekusudia kukiingia, pengine ndiyo sehemu ambayo ana shughuli yake au ndiyo iliyompeleka yeye katika safari yake kwenda huko. Kwa kuna adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na adhiya kuzileta wakati huo. Tulifika kauli al-musannif hafidhahu Allah ta'ala قال: ويستحب للمسلم إذا أراد دخول قرية أو بلدة أن يقول, yapendekezwa kwa Muislamu anapotaka kuingia kijiji au sehemu ile ambayo amesafiri kwa ajili ya kushukia hapo, waseme: Allahumma rabbas samawati as-sab'i wama adlalna, wa rabbal ardhina as-sab'i wama aqlalna, wa rabbash shayatin wama adlalna, wa rabbar riyahi wama dharayna, fa inna nas'aluka khayra hadhihi al-qarya wa khayra ahliha wa khayra ma fiha, ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها. قال: لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ذلك كلما رأى قرية يريد دخولها. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akileta hii dua kila akiona kijiji ambacho amekusudia kukiingia. كما رواه النسائي وغيره عن صهيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لم ير قرية يريد دخولها إلا قاله حين يراها. Mtume sallama hakuona kijiji ambacho kusudia kuingia isipokuwa watasema maneno haya alayhi salatu wassalam. والقرية اسم للموضع الذي يجتمع فيه الناس من المساكن والأبنية والضياع. قرية ni jina la sehemu ambao watu hukusanyika, kawa kuna majumba, majengo yamejengwa pale na mali zao na biashara zao. Waqad tutlaqu ala almuduni, na wakati mwingine huitwa almudun, qura walmudun, miji. Kama fi qawlihi ta'ala wadrib lahum mathalan ashab alqaryati idh ja'aha almursalun faqad qila innaha Antakiya. Antakiya ni Antakia, sehemu iko Taki, mji uko Taki. Wayuqalu limakkata ummul qura, na Makka ito ummul qura, chokusudiwa hapa ni mji.
وعليه فإن هذا الدعاء يقال عند دخول القرية أو المدينة. Kwa hiyo kujengea hiyo hii dua waweza kuileta kuingia kijiji au kuingia mji. Kadhalika hii dua wasafiri kutoka Mombasa waingia jiji la Nairobi kwa mfano, wasome dua pale unaposhukia pale, wasome dua. وقوله اللهم رب السماوات السبع وما أضللنا فيه توسل إلى الله عز وجل بربوبيته للسماوات السبع وما أضلت تحتها من النجوم والشمس والقمر والأرض وما عليها. Hapa mnakutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulezi wake, bimaana ingia ndani yake kuumba kwake, ufalme wake, kila kinachoingia katika rububia. Lakini hapa ule ulezi wake wa mbingu saba, wama adallat tahtaha, na kila ambacho mbingu zimeifinika chini yake katika nyota, jua, mwezi, ardhi na vilivyomo juu yake. Na hii ardhi ambayo sisi twaishi ni sehemu ndogo sana katika ulimwengu aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi ni kidude tu kidogo, na hii utafahamu ikiwa subhanallah, ukiziangalia mbingu na nyota zilizoko chini yake na idadi yake, naweza kuambiwa nyota hii ni kubwa kuliko dunia kwa mara kadha wa kadha wa kadha, au waweza kuambiwa jua ni kubwa kuliko dunia mara kadha wa kadha wa kadha. Na zile nyota juu zimejaa nyingi sana. Fa subhanallah, ni ukubwa ulioje wa ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii dunia ni kisehemu, yani kama kitone tu, ukiangalia katika zile sayari ambazo ziko chini ya hizi mbingu, hii dunia ni kijidude kidogo sana. Alafu ndani yake kuna watu wajipiga kifua ndani ya kile kijidude kidogo hivi. Subhanallah. Muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo ya ajabu sana katika viumbe vyake alivyoviumba, lakini wanaozingatia ni wale wenye akili. Na ndio maana akasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Wale wenye akili wale ndio wapata ishara na kufahamu ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema alladhina yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Yani ukaa mtu akazingatia hii mbingu hii namna ilivyoumbwa na ardhi namna ilivyoumbwa na nyota zilizoko juu na jua na mwezi, akasema kuwa subhanaka, umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya upungufu na aibu. Na pia ukasema ma khalaqta hadha batila. Kweli wenye akili wajua kuwa vyote hivi havikuumbwa kwa ajili ya upuzi. Kila kilichoumbwa kimeumbwa kwa malengo makubwa sana, kwa hikma kubwa sana. Anayejua zaidi ni yule aliyeumba subhanahu wa ta'ala. Pale sema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka. Lakini hawa ni wenye akili. Mtu aweza kusema lakini wenye akili wako wengi, Allah amewapa akili, bimaana ni binadamu wajielewa, lakini katika mizani ya kisheria hawana akili. Kwa usinijie mimi hapo kaniambia kuna kafiri fulani amevumbua ndege ama amevumbua magari ama amevumbua kadha, Halafu huku akili yake haitumii katika kumtambua Mola wake. Huyu ni katika wale ulaika kal an'ami bal hum adall, ni kama wanyama bali wamepotea zaidi. Kwa hiyo wajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja ulezi wake wa mbingu saba na vile vilivyomo chini yake. Faqawluhu wama adlalna min al-idlali ay martafa'at alayhi wa 'alat wa kanat lahu kadhulla, kawa kama mavuli juu yake. Kila ambacho kiko chini ya nini? Ya mbingu. Wa qawluhu wa rabbal ardina as-sab'i wama aqlalna من الإقلال والمراد ما حملته على ظهرها من الناس والدواب والأشجار وغير ذلك. ورب الأرضين نململيزي وأرض سبا، sababu ardhi pia ziko saba, kama vile mbingu ni saba na ardhi ni saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Kwa Allah ameziumba mbingu saba na ardhi pia kadhalika. Zikoje hizo ardhi saba huko chini? Allahu aalam, sijui, sijakwenda huko chini. Wewe ukienda utatuambia. Ikiwa waweza nenda kule chini wewe ukatizame ya pili iko wapi, ya tatu iko wapi, Allahu aalam. Sisi tuamini Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuamini, na Mtume salama ametaja tuamini, hatuna shaka juu ya hilo kuwa ardhi ziko saba kama vile mbingu ziko saba, na ile hatuna shaka nalo. Sasa hapa wasema wama aqlalna min al-iqlali, tukamana neno al-iqlal maana yake nini? Kila kilichobebwa katika maungo ya hii ardhi, katika watu, wanyama, miti, bahari, nini, vyote vilivyoko juu yake, Mola wao mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Upende usipende, taw'an wa karha, walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Kwa vilivyomo mbinguni na ardhi vyote vimejisalimisha kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kwa kuridhia ukakubali kuwa wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwabudu, kheri kwako. Na ukichukia pia bado uko chini ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukisema hayupo hutoki, piga kelele we hutoki. Akisema uwe mgonjwa huwezi kuzuia, akisema ufle mbali huwezi kuzuia, akisema chochote kifanyike juu yako hakuna anayeweza kuzuia subhanahu wa ta'ala. So mtu ajisalimisha vipi? Kujisalimisha karhan ni kuwa hatoki nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kuna watu husema bwana hatuamini kama yupo muumba. Hebu kama wewe huamini kama yupo muumba, upelekee ulimwengu unavyotaka wewe. Wewe sasa hivi waweza kusema kwa kesho tutaonana, ukapigwa na homa wewe mpaka usitoke nje. Uliipanga hiyo? Sasa kama wewe una nguvu za kutasarraf, mbona huzuii? Ama huoni wewe kuwa mangapi ambao watakayawe vile unavyotaka wewe hayawi, kwa sababu kuna yule anayeupeleka huu ulimwengu peke yake subhanahu wa ta'ala. Sasa kama hilo pia halikutia akili, sijui gani nitakutia akili. Kitu gani kitakutia akili? Sababu waweza kuazimia kufanya jambo ona haliwi vile unavyotaka wewe. Hauna nguvu ya kuweza kulifanya likawa, ya kutosheleza hiyo kuona kuwa si mimi niko kwenye kupeleka mambo, kuna yule aliye juu yangu ambaye ndio yuwapeleka haya mambo. Walakinna akthara an-nasi la yaqilun. Wallahi wengi katika watu hawafahamu haya mambo. Wanaofahamu ni wale wenye kuzingatia. Kwa hivyo vyote vilivyomo juu ya huu mgongo wa ardhi ni vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Vilivyomo mbinguni na ardhini vyote hivi ni abid, ni watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kutoka nje hiyo. Sasa afadhali ukubali tawan tawan, kama vile mbingu na ardhi ambazo ni kubwa zaidi kuliko mimi na wewe zilizungumza na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ataina ta'iin, vikakubali kumtii Mola wake kwa kupendelea wenyewe. Lakini waweza kumuona mwanadamu kidude kidogo tu, lakini kelele nyingi kweli kweli. Allahu musta'an. Wa qawluhu wa rabb ash-shayatin wama adlalna min al-idlal wa huwa al-ighwa'u was-sadd an sabilillah, kule kupoteza na kuwazuia watu kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kataja aya za sura An-Nisa kuanzia aya ya 17, Allah subhanahu wa ta'ala akitaja ahadi ambayo ameichukua sheitan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atahakikisha kwa hasad aliyokuwa nayo dhidi ya Adam alayhi salatu wassalam kuwa kizazi chake au watoto wake atawapoteza. Hii ni ahadi ameichukua mbele ya Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya sisi kutokamana hili jambo. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ushetani ni adui yenu, basi na nyinyi mchukulieni kuwa ni adui, sababu haiwi akili timamu kuwa mtu amekutangazia uadui wa wazi wewe wamfanyie urafiki. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Hii ingia vipi? Yani wewe wamchukulia shetani na kizazi chake kuwa ndio vipenzi vyako unaowapenda pasi na Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba na kukuneemesha na kila aina ya neema. Wama bikum min ni'matin famin Allah, akakupa kila aina ya neema, ukamchukulia yule ndiyo rafiki yako. Jambo la ajabu wallahi alazim, yashangaza hivi kama hili kundi la kuabudu shetani. Kusema kuna kundi naam, wana mpaka vitabu vyao waandika katika kuabudu mashetani na nini. Hawa leo wafanya bidii katika kutaka kuwakinaisha watu kuwa hakuna muumba, na kikubwa katika hoja zao ambazo wanazo ni kuwa humuoni yule muumba. Hebu nyinyi mwamuona huyo shetani? Nyie mnayemwabudu huyo shetani mwamuona nyinyi? Nyinyi pia hamumuoni huyo shetani, mwamwabudu vipi sasa? Alafu la kushangaza, kuna mmoja ameandika kitabu katika hao waabudu wa mashetani, msahau jina na wala si muhimu kumjua jina lake, kafiri mmoja asema sisi tutamtetea, yani atamtetea Iblis. Kwa nini? Astaghfirullah. Asema kwa sababu Allah anamdhulumu alipomtanguliza Adam juu yake. Sijui fahamu. Sasa wewe si babako anatangulizwa? Wallahi akili za makafiri ndogo sana. Si Adam babako anatangulizwa babako akapewa ubora, sio? Pia wakasirika. Mfano tu kwa akili timamu. Alafu sasa munkubali kuwa yupo muumba, mkamsingizia kuwa mdhulumu, shetani ndo amtetea. Na huyo huyo kwingine anasema nini hakuna muumba. Sasa nyinyi vipi nyinyi? Mazungumza maneno gani yasoingia kidini haya? Na mtu aweza kushangaa, subhanallah, katika asri hii ili dhehebu la atheists sijui kwa nini ati la kuwa na wengi wanaoingia katika dhehebu kama hili, ukiwaangalia makini utawakuta ni wale ambao wajifanya waijua sana dunia, wajifanya wansoma sana. Hawa ndio utaona waingia katika grupu kama hili. Wallahi wengi, hata vijana humu humu tu. Simlisikia si mbali kuwa eti wanachama chao wataka yani sisi pia dini yetu itamu. Nyi hamna dini aslan, nyi mtambulike vipi sasa?
Dini ya kusema kuwa hakuna muumba, sasa dini gani? Si dini, maana yake hamna mnachokiabudu nyinyi. Sasa mtakia nini? Ishini tu nyinyi kama ng'ombe na mbuzi. Ana afadhali hao ng'ombe na mbuzi watambua kuna muumba, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Yani wameshindwa paka jamadati hizi, mawe, majabali, miti. Allah asema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, vyote vamsabbihu Allah. Sisi hatujui vipi, lakini Allah ashatuthibitishia hili subhanahu wa ta'ala. Shetani Allah subhanahu wa ta'ala sema in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah. Wao hawawaombi badala yake isipokuwa wanawake, sababu walikuwa katika masanamu yao wakileta majina na utakamana katika majina ya wanawake. Na tutakuja kuzungumzia inshallah katika tafsiri kwa kirefu biidhnillah. Tuko katika sura An-Nisa. Kama uji katika darasa tafsiri pole bwana, tazungumza kule siku ya Jumanne inshallah ikifika tena hii aya. Wa in yad'una illa shaytanan marida, wala hawamuombi isipokuwa shetani aliyeasi Allah amemlaani, laanahu Allah. Waqala, na shetani alisema mbele ya Allah, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, kwa yaqini nitawachukua sehemu maalum katika waja wako, wawe wafuasi wangu. Wala udhillannahum, na hakika nitawapoteza. Hii ni ahadi ya Mungu, nitawapoteza. Wala umanniyannahum, na nitawatia matamanio. Manake kila aina ya maasi yao ukiona ndani yake ni kufuata shahawati. Wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am, na nitawaamrisha basi watakata masikio ya wanyama. Na wangapi wafanya? Yafanya. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha basi watabadili maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekuumba vizuri, wabadilisha maumbile yako. Wako leo watu ambao mpaka uume wake mtu ataka kuubadilisha awe mwanamke. Binadamu wallahi subhanallah wafanya vituko ya akhi. Yani sasa hivi kuna mambo yafanywa hakuna umma uliopita washawahi kufikiria. Wacha kufanya, kufikiria. Si wako waitwa transgender, sio transgender, yani ajigeuza kutoka mwanamume kwenda mwanamke. Basi si ashakuwa mwanamke sio? Kwenye michezo juzi sijui kulikuwa na Olympics sijui nini katika mahabari, wakawa waenda kule lakini waenda upande wa wanawake. Sikia wanawake na kula mabunda huko. Ati boxer aingia, alikuwa mwanamume akakata vidude vyake kisha akaingia pale. Anabonda huyo. Si mwanamume tu, waenjoy watu tu wa jamaa. Sasa ati leo wanketi wakafikiria, manake wao si ndio wayataka mambo ya ki makhnatha haya ndio wanaoyataka wao, wayasupport sio ili na wape haki zao. Sasa wafikiria hawa tu waweke wapi? Manake wanaume si wanaume, wanawake si wanawake. Sasa tuweke kidogo hapa katikati, tuweke grupu lengine hapa. Kwani wako wangapi? Si vijitu 10 tu 20 tu ndio vilofanya balaa hizo ambao wako huko kwenu. Mwalazimisha watu lazima wafanye mambo ya uchafu kama haya. Kwa wakaingia katika michezo yale, katika mbio, wakimbia mbio zaidi. Utamfananisha vipi mtu ambaye Allah amemuumba mwanamume? Utamfananisha na mwanamke? Haiwezekani. Sasa hii imekuwa ni azma eti kwao. Yaani jambo kubwa limetokea, wafikiria watarekebisha vipi? Tutarekebisha vipi? Maana wawadhulumu sasa wale ambao asili yao ni wana. Sasa wanawake wamekwenda kulalamika, lakini hawa si wenzenu, si washatoka huku. Hakuna kikatikati, ni wewe huku ama wewe huku, si ndio? Haya ni katika yale ambayo shetani amechukua ahadi mbele ya Allah kuwa atawafanya watu wafanye. Fala yughayyirunna khalqa Allah, na atawaamrisha wabadilishe Maumbile aliyoomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, wao wataka kubadilisha. Allah amekuumba wewe hivi, wataka kubadilika vile. Na hii haiingii hapa, nataka nieleweke. Kwa mfano mtu kutengeneza tashwih aliyokuwa nayo, kwa mfano ana pengo akaenda akabandika jino, hii haingii hapa, kwa sababu asili ya mwanadamu ni awe na meno, si awe mapengo, si mfahamu? Hii si kubadilisha maumbile. Ama kwa mfano yani jicho lake baya, kwa mfano kenda akaweka jicho la plastiki ile kuzuia ile tashwih ambayo iko labda kulikuwa na tundu, la bas. Kama yule sahaba ambaye alikatwa pua, Mtume salama akamwamrisha aweke pua ya nini, ya dhahabu, akawa yotembea na pua yake ya dhahabu, sababu akibakia hivi hivi hana pua, yani utaanza kumkabili vipi mtu kama kule? Kutengeneza si kuharibu. Hawa wameumbwa sawa sawa kwenda kuharibu, kama wale wanaoweka matatu wale nini vitu kama hivyo, ukaona fanya mambo kama hayo. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni Allah faqad khasira khusranan mubina, na mwenye kumfanya sheitani kuwa ni mlinzi wake badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amepata hasara iliyo wazi. Ya'iduhum wa yumannihim, anawaahidi na anawatia tamaa. Wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, na shetani hawaahidi isipokuwa ahadi za uongo tu, hana ukweli, muongo tu. Na siku ya kiyama watakapoingizwa motoni, watu wa motoni, shetani atasimama akhutubu. Na hii Allah ameitaja katika kitabu chake. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, mambo yashapitishwa, wa motoni motoni, wa peponi peponi. Shetani atasimama ndani ya moto wa Jahannam aseme inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, Allah aliwaahidi na ahadi yake ikawa ni ya haki. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini mimi nikawaahidi ahadi ya uongo, nikavunja ahadi. Wama kana li alaykum min sultanin, na mimi sikuwa na nguvu juu yenu ati nawashika na walazimisha kwenda kwenye uovu. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi niliwaita njooni jamani, twendeni hivi, na nyinyi hao mkanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, msije bwana kunilaumu mimi, jilaumuni nafsi zenu wenyewe. Kwani nani hapa sasa hivi aweza kusema kuwa yuamuona shetani yuaje yuamshika yuampeleka huko? Ni wewe mwenyewe, si yuakwambia ule wahi wake ule kwamba fanya hivi fanya hivi, wewe enda, wewe enda, ndio huyo basi shetani. Sasa kesho yuwakuruka sasa, kwambia mimi usinilaumu, jilaumu nafsi yako mwenyewe. Mbona wale wengine kwenda peponi wale walikuwaje wale? Si wale pia waliishi duniani huku? Sasa wanilaumu nini mimi? Mbona wenzako walifuata wakaenda peponi, wewe ukanifuata mimi, basi mimi leo sikufanyii chochote, sina chochote cha kukupa hapa. Sinipigie kelele wala mimi siwapigii kelele, kila mmoja afuate yake. Maana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, na hakuna mtu atamsaidia mwenzake wala watupigizani kelele hapo, kila mtu aonje hiyo adhabu. Nilikuwa natafuta wenzangu, tuko pamoja hapa, na hivi ndio inavyokuwa. Wallahu almusta'an, na'udhu billahi minan nar. Wa idha alima al'abdu anna Allah azza wa jalla rabbu kulli shay'in wa malikuhu, na mja akijua kuwa afana hapa pia atakatufahamu na hawa mashetani na vile walivyo wote pia aliwaumba nani? Allah jalla fi'ala, na wote wako chini ya tasarruf yake subhanahu wa ta'ala. Wa idha alima al-'abdu anna Allah azza wa jalla rabbu kulli shay'in wa malikuhu, na akishajua mja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa kila kitu na ndiye anayemiliki kila kitu, wa annahu subhanahu bikulli shay'in muhit, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu Kiko chini ya ilmu yake, ajua kila kitu kinachoendelea katika huu ulimwengu, wa chini wa juu, kokote. Wa anna qudratahu subhanahu shamilatun likulli shay, na kuwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala umeenea kila kitu, hakuna ambacho chamshinda subhanahu wa ta'ala. Qala wa mashi'atuhu subhanahu nafidhatun fi kulli shay'in la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa, na kuwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala yamepita katika kila jambo, hakuna linalomshinda katika hii ardhi wala mbinguni. Akishajua mja hayo, lajaa ilayhi wahdahu wasta'adha bihi wahdahu walam yakhaf ahadan siwahu, atakimbilia na kuegemea kwa Allah peke yake na kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hatamuogopa yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, peke yake. Na ndio katika kuifahamu tauhid. Na subhanallah, angalia hii dhikr na hii dua Mtume sallam aliyotufundisha hapa. Lau kama mtu ataelewa maana yake, rudi huko. Si bwana mimi nenda mahali fulani maana kuna watu wabaya pale, sasa fanze mpango bwana, nenda kufungua uzi, ngoja nikufunge, watu kufanya kitu wale. Akufunga nini? Wengine wafunga mahirizi, wengine wafunga vituko gani? Allahu almusta'an. Havikusaidii chochote hivyo. Hakuna anayeweza kukuhifadhi wewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na tulitaja katika juma lililopita nafikiri kuwa wakati wa jahilia walikuwa wakishukia sehemu waomba msaada kwa mashetani, kwa yule bwana wa sehemu hii, basi atuzuie kutokamana na wale wa masafihi wa watu wake, yani wale wapumbavu pumbavu. Wajua katika kila kaumu kuna wapumbavu, hata katika hawa majini. Sasa kama wale watu wa jahilia walala hivyo, izanuliwa shiti lako tura kianuka hivi umfinyo kidogo, hey. Wale masafihi wale hawana kazi ya kufanya. Ukigeuka hivi wasikia mpigwa kishkuku wewe, alafu umuoni sasa. Sasa wao wasema au wakubwa zao wawazuie hao wasituudhi. Basi na wale kweli wawazuia, msiwasumbue bana, washaji hami na sisi. Lakini kumbe ndio waingia kwenye nini? Kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ingia kwenye shirki. Sasa wewe waomba kuwa uhifadhiwe na wale sufaha wa watu wake, kumbe umeingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallama akatupa badala iliyo bora kabisa ya mambo kama haya. Na hakuna mtu aweza kuja akasema mimi sijui kitu gani kinipata, iwe hakuna njia katika Uislamu, hakuna kitu kama hicho. Njoo na lolote lako, utakuta Mtume salama akufundisha chochote. Oh, mimi sijui mtoto wangu halali, njoo tutakwambia. Mtume salam huyo hapa anasema nini hapa? Hakuingia kwenye nyumba masahaba watoto wake walia, hajui sababu nini, akamwambia fanya nini? Wafanyeni ruqya. Huenda kwa wamepatwa na aini, sababu watoto haraka kupatwa na aini, wasomeni ruqya. Akamwambia mtoto alie, hilo ni dege, hilo dege laitwa sijui kadhab wahid, kadhab ya akhi, takdhib. Dege sijui. Sasa hiyo famini nitakutengezea irizi. Aya, alafu mfunge. Wewe mwambie hiyo irizi uandika nini, nitaandika mwenyewe. Umuone katakwambia. Andika ABCD tu, akufanya we mjinga kweli kweli. Na wewe wachukua tu ya kunjwa kisha yashono kwenye kigozi, waambia hii vai ama mvalishe mtoto hii, mwekee kwenye mto wake, sijui vituko gani. La la, wallah, Mtume salama ametupa njia katika tauhid. Wewe umeona mtoto ghafla, nyi mlikuwa mkiona zamani na mpaka leo katika baadhi ya majumba mtoto afungwa chuma mguuni kama kichuma hivi. Zamani kila nyumba kiko chafungwa kile kichuma. Hii kazi yake nini? Hii wajua ya fukuza majini. Wewe una wazimu wewe. Jini atakimbia kijichuma. Jini akimbia kijichuma ile. Si vituko hivi? Hawa wengine utaona mtoto akizaliwa apakwa mashizi kwenye bapa lake. Sijui nyota hivi nyota. Nyinyi mbona wachawi wachawi? Mfundisha mtoto uchawi nini? Kuanzia mtoto. Hii nini hii mwafanya hii? Hii nini hii mwafanya hii?
Amila baki nazo mwenyewe bana, milla tabikum Ibrahim, wewe utakaipi zaidi ya hii? Wallahi sisi tuna neema tujui. Umam wa kufur hawajui waelekea wapi. Sisi tuna yule ambaye kila kitu chake ukimfuata ni sunna, mpaka kutabasamu kwake, mpaka mzaha wake anaofanya aufanya katika misingi ya dini, alayhi salatu wassalam. Wewe wataka nini wewe Muislamu? Watafuta nini zaidi ya huyu ambaye Allah amekutumiza? Ama wasema tu mbora wa viumbe, ndio tumfuate, kwa sababu ametufundisha kila kitu, hakutuachia chochote hivi hivi. Wala haiji kwa kuimba na kupiga kelele tu na nini. Mfuate huyu peke yake ndio. Ukilala utamfuata, ukiamka utamfuata, ukiwa katika shughuli zako utamfuata. Peke yake, kiumbe wa peke yake ambaye Allah amemweka kuwa afuatwa katika kila kitu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Usituambie kuwa mtoto wangu lakini wajua, kwani wewe wa kwanza hakuzaa Mtume sallam? Hawakuzaa masahaba waja wewe tena wewe wazaa watoto wawili tu. Kuna watu wazaa watoto 50, 40, ngapi huko nyuma. Sikia Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, katika tauni iliyotokea akazika katika siku tatu watoto wake ngapi? 80. Si mji huo ama kijiji hicho, azika watoto 80 kwa siku tatu, na bado wako wengine hai 80 katika maungo yake hawantoka. Anas radhiyallahu anhu arda. Tupigia kelele na watoto wawili ndio tabu yote hii, kelele yote kwenda kwa waganga, kwenda kwa nani, kumbe watoto wawili tu. Umpe wewe, enda kwa waganga, enda kwa sijui nani, nini wewe? Ikiwa muelewa eleweni, tuwaambia elekeeni kwa Allah. Wengine waambia vaeni mairizi munkatu, wale mawahabi, keti shauri yako, tukufanyeje sisi? Sisi tutakwambia wewe mtu wa kuelekeza kwa Allah aliyekuumba. Hebu fikiria Allah akwambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwingine akwambia wewe wafikiria wewe utakubaliwa dua yako mpaka upite kwa fulani? Sababu wewe ushapotezwa na shetani wewe. Wasikia. Tuseme mimi muovu, si basi uniambie tubia ni muombe Allah. Tubia. Sisi wajua waovu mpaka upitie kwa yule fulani, yule wali yule, yule ndio hivi na hivi. Basi sawa sawa, mimi siwezi kuwa wali, ama ile wilaya imfungwa kwa fulani tu peke yake ndio inaweza kuwa wali. Hakuna binadamu mwingine za kuwa wali. Sasa uniambie mfanyeje na mimi niwe wali? Wewe sasa fanya tauba, ukishamaliza fanya tauba muombe Allah atakuitikia. Sawa, pia unaelekeza kwenye kheri. Basi si nitubie. Sisi wajua tuna madhambi, madhambi si watu omba msamaha. Allah akawasamee. Alafu akamuomba. Allah atuambia sisi uduuni astajib lakum. Wengine watuambia tuombe watu wengine tupitie kwao ili tufike kwa Allah. Sasa hao mnaowaita mawahabi waambieni nyinyi muombeni Allah peke yake, msimshirikishe na chochote. Na huyu mwingine akwambia wewe paka upitie kwa fulani na adlan. Hebu angalia akili ilivyo ndogo ya mtu, akwambia ona wale kila kitu shirki tu. Si kila kitu shirki, wewe endelea tu huko, utakwenda kuona huko mbele. Si ushaambiwa bado wafanya ukaidi wewe na Mola wako. Sheikh, wallahi kuna hatari, kuna hatari. Allah subhanahu wa ta'ala sema wabadalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Kuna watu watakwenda siku ya kiyama wakute mambo ambayo hawakuyapigia mahesabu mbele ya Allah. Nilikuwa nafikiria mimi na swali, ulikuwa waswali wewe ukufanya shirki fulani, wewe ukufanya shirki, ulipoambiwa ulisema nini? Mawahabi. Haya, hao mawahabi walikuwa wakikwambia nini? Hawakukuambia muabudu Allah peke yake wewe? Si Allah subhanahu wa ta'ala akataja kitu, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wewe wakasirika kuambiwa muabudu Allah peke yake usimshirikishe na chochote, ama hamuwaone ya jamaa wakasirika. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun Furahi wakitajwa Jailani, unaje Abdul Qadir Jailani huyo, mpaka majini walikuwa wamuogopa. Ndio tufanyeje? Ndio iweje? Maana yake muombe pasi na Allah, yeye atakwenda na amali yake kama vile wewe utakwenda na amali yako. Hakuna mtu atakayembebea mzigo mwenzake. Hakuna itikadi ya nkufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Dhambi zako nani anakuambia nkufa msalabani mwanzo? Alafu nani anakuambia kwa dhambi zako? Na dhambi za wale waliomsulubu pia nkwenda nazo. Khiuqul. Kamsingizia mtume wa Allah kwa nsulubiwa kwa uongo, kisha tena mkampa na uongo mwingine mkasema kwa ankwenda pale kwa sababu ya dhambi zenu. Subirini basi, mtaona huko mbele. Almaw'idu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawluhu wa rabb ar-riyah wa ma dharayna, qala adharathu ar-riyah wa adharathu wa adharrathu au wa adharathu wa tadhruhu ay atarathu, kipeperusha ile. Wa minhu qawluhu ta'ala fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Kwa hivyo kule kila kinachorushwa na ule upepo. Wa rabba riyahi wama dharaina. Wa qawluhu fa inna nas'aluka khayra hadhihi alqaryati wa khayra ahliha wa khayra ma fiha, fihi su'alu Allah azza wa jalla an yaj'ala hadhihi alqaryata mubarakatan alayhi. Hapa kuna kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hiki kijiji kiwe na baraka kwako wewe, wa an yamnahahu min khairiha, na akupe katika khairi yake, ikiwa ni biashara Allah aifanye faulu biashara yako kama ile khairi upate kile ulichokiendea katika khairi Allah akupe. Wa an yassira lahu sukna fiha bisalamati wal afia, na Allah amfanyie usahali aweze kukaa kwa amani pale na afya, amsalimishe kutokamana kila shari. Wa khaira ahliha ay ma indahum min al-iman was-salah wal-istiqamati wat-ta'awun 'ala al-khair wa nahwi dhalika, na nakuomba khairi ya watu wake katika yale walionao katika iman na kutengenea na msimamo wa sawasawa, kusaidiana katika khairi na mfano wake, bimaana kuepusha na watu wa shari, si washuka tu wapata conman. Ulizeni watu ambao wanasafiri hizi nchi, hasa ukienda kuna nchi moja Hazayak, kifika tu pale kuna nchi zasifika hivyo, yani kama sisemi wote wako hivyo, lakini kama nchi ya Misri jamaa wana experience mbaya sana. Kama kuna mtu ashakwenda atatuambia. Nasikia kule ukienda kama wewe bangu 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 hivi, wabakishwa na nguo ulizozivaa tu. Tena shukuru. Watu wa ajabu. Akh mmoja anambia kuna mtu tuenda madukani sisi atufuata nyuma. Kila tukiingia duka atufuata nyuma. Mpaka tukafika funduk pale, tufika funduk asema nilipeni. Tukulipe kwa kutufuata. Sisi wenyewe tulikuwa na wasiwasi mtu atufuatia nini? Ati mimi nilikuwa tour guide wenu. Tena nawalinda watu Jamaa mwambie sisi hata hatujui wewe kama uko na sisi wala tukuona tu tufuata nyuma. Si apige kelele pale, lazima alipwe. Sasa watu kama hawa sharishari wataka hii dua hii ili usije ukapatana na wao. Usije ukapatana nao. Na hivi visa viko vingi katika nchi watu waliosafiri. Yaani wakakutana kule na hawa matapeli hao. Mfano kama hawa yani. Ni watu wa shari. Kwa muombe Allah akuhifadhi. Akuhifadhi kutokana na watu wa shari. Na pale pale waweza kupata watu wa kheri, subhanallah, ukashangaa watu wa kheri kikweli. Unaona? Ukawapata watu wa kheri wakakuelekeza katika kile ulichokusudia katika sehemu kama hili. Qala wa khaira ahliha wa khaira ma fiha ay minan nasi wal masakin wal mata'im wa ghairi dhalika, na ile khairi iliyomo katika kijiji kile au mji ule katika watu na majumba mazuri, wewe utashukia sehemu ambayo ni nzuri na chakula kizuri, ushukia sehemu hivi kuna vyakula vizuri, sio shukia sehemu ukifika pale kula pia huwezi kula. Hasa katika kwa mfano nchi hizi za kafiri utapata kupata chakula cha halali hupati. Shukia sehemu wapata vyakula ni vya haramu.
Vichinjwa havichinjwi hivyo yani. Ziko nchi nyingi ziko hivyo. وقوله ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها فيه تعوذ بالله عز وجل من جميع الشرور والمؤذيات. Kuna kujilinda na Allah hapa kutokana na shari yote na kila kinachoudhi, kinacholeta udhia, سواء في القرية نفسها أو في الساكنين لها أو في ما احتوت عليه, iwe sawa katika kile kijiji chenyewe au wale wanaoishi pale au yaliyomo ndani yake. فهذه دعوة جامعة لسؤال الله الخير والتعوذ به من الشر بعد التوسل إليه سبحانه بربوبيته لكل شيء. Kwa hii ni dua ambayo imekusanya kumuomba Allah khairi na kujilinda naye kutokana na shari baada ya kujikaribisha kwake kwa ulezi wake subhanahu wa ta'ala. Thumma innal musafira yustahabbu lahu fi safari al-iktharu min ad-du'a li nafsihi ووالديه وأهله وولده وجميع المسلمين، ويتخير من الدعاء أجمعه مع الإلحاح على الله عز وجل لأن دعوة المسافر مستجابة. Kisha msafiri yapendekezwa kwake yeye katika safari yake akithirishe kuomba dua, kujiombea nafsi yake, kuwaombea wazazi wake na jamaa zake, watoto wake na Waislamu kwa ujumla, na achague katika dua zile dua ambazo zimekusanya, bimaana maneno machache ambayo yamekusanya khairi nyingi ndani yake, kwa sababu dua ya msafiri ni yenye kuitikiwa. Dua ya msafiri Allah subhanahu wa ta'ala huitakabalia. Ilhah ni kuwa mtiriri, yani wakariri ile dua, waomba sana. Al-ilhah ni kule mtu kila saa kuomba, na Mtume sallam alikuwa akifanya ilhah katika dua, na Allah yumpenda anafanya ilhah. Kama katika Ghazwat Badr alikuwa akiomba mpaka ridaa yake ikaanguka. Abu Bakar Siddiq akamwambia, tosha ya Rasulullah, Allah ashasikia maombi yako. Kwa hiyo ndio ukaona Mtume sallam katika dua zake alikuwa akirejelea mara nyingi, mara tatu. Kule kurejelea ndio ilhah, kurejelea sana. Allah subhanahu wa ta'ala yumpenda yule mja anayekariri kuomba. Kiswahili wasema mtiriri, kama vile binadamu amchukia mtiriri, Allah yumpenda. Sio wafahamu? Ukienda kwa binadamu kamuomba bana mpe shilingi 20, akwambia sasa sina. Baadaye ukaja na kuomba ile shilingi 20 uniahidi, njoo kesho siku ya pili ankuja ile shilingi 20 vipi? Ah, mbona unkero wewe? Mtiriri, utamsikia kwamba mtiriri, lakini sivyo hivyo kwa Allah. Allah yuwampenda zaidi yule anayefanya hivyo. Yani leo wamuomba, baadaye wamuomba tena, kesho wamuomba tena, kesho kutwa wamuomba tena, wakariri kumuomba, ndio ilhah fi dua. Allah yuhibbu almulihina fi dua, yuwapenda wale wenye kuomba sana subhanahu wa ta'ala. ففي السنن الكبرى للبيهقي من حديث أنس رضي الله عنه مرفوعا: ثلاث دعوات لا ترد. Mtume صلى الله عليه وسلم دعاء tatu hazirudishwi. Da'watul walidi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, na hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa mzazi. Kwa ikiwa mtoto wako asumbua nini, mwinulie mikono, muombe Allah muongoze. Muombe bwana, naomba aendelee hivyo hivyo kila siku muombe. Wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Hii ni dua Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'mal salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kila siku muombe Allah dua. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Katika dua za wale ibadur rahman aliwasifu Allah, walladhina yaquluna, kisha kataja rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Kwa dua ya mzazi hairudishwi, usimlani mtoto, usimlani, kwa sababu pia ukimlani Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi dua yako. Mwana wa kwenda kutorudi, amwona mtoto arudi tena, kisha wewe nenda kwa mganga, nasikia anaandika pale kilichopotea, tafuta mpaka uchoke, harudi huyo. Si ulimwapiza mwana wa kugongwa na gari wewe, mara waletewa ambebwa, kunani?
Angongwa na gari, si ulizungumza mwenyewe pale, sio ulimwapiza? Hivyo hivyo. Kwa chungeni wazazi namna mnavyoombea watoto wenu. Wa da'watu saim, na dua ya yule aliyefunga. Ukifunga dua yako yakubaliwa, yakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule umefunga ni nafasi nzuri ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. وروى أبو داود والترمذي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث دعوات مستجابات، دعاء tatu zenye kukubaliwa, la shakka fihinna. Kisha Mtume sallam akatia mkazo kusema hazina shaka kuwa za kubaliwa. Da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtu anaweza kusema mbona pale zinatajwa tatu nyingine hapa tatu nyingine? Mtume sallam hutumia huu uslub ili kurahisishia watu kuhifadhi, kushika yale. Lakini haimaanishi ni hawa watatu peke yake, hawa na wale wengine waliotajwa, na kuna hadithi nyingi zinazotaja wale wanakubaliwa dua yao. Lakini madhulum, chunga sana kumdhulumu mtu, dhulma yote dua yake yakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Wa da'watul walid liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. هذا وأسأل الله يوفقنا جميعا لطاعته وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته في سفرنا وإقامتنا وفي كل شؤوننا، إنه سميع مجيب. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.